فالدين يقوى إن تكاتفنا معا، نسعى لنشر العلم بين العالمين. شمر وهيا يا صديقي دائما، نمضي لإصلاح ونبقى مصلحين. فالوقت ماض إن تركناه سدى، من غير نفع خالد للمسلمين. هيا نقدم ما نسر به غدا، يوم القيامة والخلائق خائفين. حمدا إلهي ثم شكرا لا تفي، حمدا لأني أنهل العلم المتين. يا رب سهل للجنان مسيرتي، وارفع مكاني عاليا في الخالدين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مصبر أيوب صبرنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. سمعني.
Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, hichi ni kigawanyo. Fil istinjai, katika kutamba. Yajibu listinjau, yapasa kutamba, min kulli ratbin, kutokamana na kila chowevu, najisi, najisi, kharijin, chenye kutoka, minal qubuli, kutokamana na mbele, au duburi, au nyuma, bilmai, kwa maji, au ilhajari, au kwa jiwe, au ma, au kile ambacho kwamba yaqumu, tasimama, maqamahu, meno yake, min kulli jamidin, kutokamana na kila kitu kikavu, tahirin, tahara, mani'in, chenye kusimama, ghairu muhtarimin, kisichoheshimiwa. Wal afdalu, na bora zaidi, an yastanjia, atambe, bil hajari, kwa mawe, thumma yatba'uha, kisha afuatilishe, bilmai, kwa maji. Fa idha arada al-iktisara, basi sasa akitaka kufutuliza, ala ahadihima, juu ya moja ya mbili hizo, falmau, basi maji, afdalu, ni bora zaidi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Faslun, hiki kigawanyo, fil wudhu'i, katika udhu. Walahu, na una huo udhu, shurutun, masharti, wa furudhun, na faradhi, wa sunanun, na sunna, wa makruhatun, na mambo yaliyokirihishwa, wa nawaqidhu, na yenye kutangua. Fashurutuhu, sharti zake, asharatun, ni 10. Alislamu, ni Uislamu, watamyizu, na kupambanua, wanaqau, na kutakasika, anil haidhi, na hedhi, wanifasi, na nifasi, wa amma, na yale ambayo yamnau, yazuia, usula almai, kufika maji, ila albasharati, mpaka kwenye ugozi, wa an la yakuna, na isiwe, ala aludhwi, juu ya hicho kiungo, ma ambacho yughayyiru almaa, huyabadilisha maji, Kazafaranin, kama zafaran. Walilmu, na kujua, bifardhiyatihi, kwa ufaradhi wake. Wa alla ya'taqida, na sitakidi, fardhan, faradhi, min furudhihi, miongoni mwa faradhi zake, sunnatan, kuwa ni sunna. Wa dukhulu lwaqti, na kuingia wakati. Walmuwalatu, na kufuatanisha, binisbati, kwa nisba, lidaimi lhadathi, ya mwenye hadathi ya kudumu. Walmau tahur, na maji tahara. Bismillahi rahmani rahim. Faslun, hiki nkigawanyo. Fil wudhui, katika udhu. Walahu, na una huo udhu, shurutun, sharti, wa furudhun, na faradhi, wa sunanun, na sunna, wa makruhatun, na yaliyokirihishwa, wa nawaqidhu, na yenye kutangua. Fashurutuhu, sharti zake, asharatun, ni 10. Alislamu, ni Uislamu, watamyizu, na kupambanua, wanaqau, na kutakasika, anil haidhi, na hedhi, wanifasi, na nifasi, wa amma, na yale ambayo yamnau, yazuia, wusula almai, kufika maji, ila albasharati, mpaka kwenye ugozi, wa alla yakuna, na kusiwe, ala aludhwi, juu ya hicho kiungo, ma ambacho yughayiru almaa, chabadilisha maji, kazafaranin, kama zafaran. Walilmu, na kujua, bifardhiyatihi, kwa ufaradhi wake. Wa alla ya'taqida, na sitakidi, fardhan, faradhi, min furudhihi, miongoni mwa faradhi zake, sunnatan, kuwa ni sunna. Wa dukhulu lwaqti, na kuingia wakati. Walmuwalatu, na kufuatanisha, binisbati, kwa nisba, lidaimi lhadathi, ya mwenye hadathi ya kudumu. Walmau tahuru, na maji tahara. Someni hizo.
Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, hichi ni kigawanyo. Fil wudhui, katika udhu. Walahu, na ina udhu, shurutun, sharti, wa furudhun, na faradhi, wa sunanun, na sunna, wa makruhatun, na mambo yaliyokirihishwa, wa nawaqidun, na yenye kutangua. Shurutuhu, basi sharti zake, asharatun, ni 10. Alislamu, ni Uislamu, watamyizu, na kupambanua, wanaqau, na kutakasika, anil haidhi, na hedhi, wanifasi, na nifasi, wa amma, na yale ambayo kwamba yamnau, yazuia, usula almai, kufika maji, ila albasharati, kwenye ngozi, wala yakuna, na kusiwe, ala juu ya hicho kiungo, ma, kile ambacho kwamba yughayiru almaa, chabadilisha maji, kazafarani, kama zafarani. Walilmu, na kujua, bifardhiyatihi, kwa ufaradhi wake, wala ya'taqida, na wala sitakidi, fardhan, faradhi, min furudhi, miongoni mwa faradhi zake, sunnatan, kuwa ni sunna, wa dukhulul waqti, na kuingia wakati, walmuwalatu, na kufuatanisha, binisbati, kwa nisba, lidaimi alhadathi, ya mwenye hadathi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Leo tutaingia katika masala ya udhu, fil wudhu'i. Na katika masala ya udhu mambo ambayo tutayazungumzia ni mambo matano, na kila moja inshallah tutalizungumza kwa siku yake. Tutazungumza katika udhu, tutazungumza masharti ya udhu, kisha tuzungumzie faradhi za udhu, tuzungumzie sunna za udhu, tuzungumzie makruhu ya udhu, tuzungumzie nawaqidhul udhu, mambo yenye kutangua udhu. Haya mambo mangapi? Matano. Haya matano yote yako katika masala ya udhu, na kama tulivyotangulia kuzungumza, tutajaribu insha Allahu kila moja tulizungumze likiwa liko kipeke yake. Walahu shurutun, udhu na walahu una huo udhu, shurutun una masharti, wa furudhun wa sunanun wa makruhatun wa nawaqidhu. Fashurutuhu asharatun, sharti zake ni 10. Mbona ameanza na sharti? Mbona hakuanza na faradhi? Mbona hakuanza na sunna? Hakuanza na makruhu? Hakuanza na nawaqidh? Ameanza na nini?
Shurut, kwa sababu sharti tulisoma kule nyuma tukasema sharti ni ile inayotangulia. Ukiambiwa shurutu salati ni sharti za swala, maanake hizo sharti ni zile kwamba hutangulia kabla ya swala, hizo sharti ziwe zimekamilika. Ukiambiwa shurutu salati, moja ni kuelekea Alkaaba kwa mfano, ina maana hiyo sharti kabla hujaingia kwenye swala ufanye nini? Uelekea Alkaaba, kisha zitakuja zile nyingine. Kwa hivyo na shurutu ludhui ni kwamba hizi tunazozungumza yatakikaniwa zipatikane kabla ya nini? Yani kabla ya udhu mtu awe amehakikisha hivi vitu viko kamili. Na ni kama wanavyozungumza wengine wasema sharti huendelea, wenyewe wasema sharti huendelea, haikatiki. Faradhi hukatika, sharti haifanyi nini? Sharti huendelea. Kwa mfano, miongoni mwa sharti za udhu ni Uislamu. Miongoni mwa sharti za udhu ni mwanamke atakasike na hedhi na nifasi, huendelea. Lau mwanamke yuwaswali katikati ya swala hedhi ikampata, tufahamiana, kwa sababu ile sharti ishakatika, kwa sababu ile sharti ishakosekana, ile swala ataivunja hapo hapo, kwa sababu sharti hufanya nini? Huendelea. Lakini nguzo ruknun, kama tutakavyokuja kusoma huko mbele, kwa mfano katika arkanu swala, nguzo haiendelei. Nguzo hufanya nini? Ukisha kuifanya khalas. Uislamu ni katika shuruti za udhu. Mtu ametawadhi, baada ya kumaliza kutawadhi ni Muislamu akartadi, tufahamiana, shuruti hufanya nini? Huendelea. Na tutakuja kuona huko mbele kuna tofauti ya udhu na tayammum. Tufahamiana, tayammum kaida yake iko chini kidogo, udhu una nini? Una nguvu. Fashurutuhu, sharti za udhu asharatun, ni 10. Sharti ya kwanza alislamu, ni Uislamu. Sharti ya kwanza alislamu ni Uislamu. Kwa hivyo udhu hauswihi kwa nani? Hauswihi kwa kafiri. Kafiri akitawadhi udhu wake hauswihi, kwa sababu sharti ya mtu kuswihi udhu wake, sharti ya kwanza ni awe ni Muislamu. Uislamu hupatikana vipi? Uislamu hupatikana kwa mtu kupiga shahada. Uislamu hupatikana kwa mtu kupiga shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Uislamu hupatikana vipi? Uislamu hupatikana kwa mtu kuzaliwa hali ya kuwa ni Muislamu. Mtu amezaliwa hali ya kuwa ni Muislamu, hatuwezi kumwambia ukiwa mkubwa ni mpaka tena upige shahada. La, tutakayemwambia apige shahada ni yule aliyezaliwa hali ya kuwa si Muislamu. Yule ambaye amezaliwa na wazazi ambao ni Waislamu, Uislamu wake huwa ni tabia, Uislamu wake huwa wafuata Uislamu wa wazazi wake. Tafahamiana? Uislamu hupatikaniwa vipi? Uislamu hupatikaniwa kwa mtoto aliyelelewa na Waislamu au aliyelelewa katika mazingira ya Waislamu. Kwa mfano, tumemuokota mtoto sehemu ambayo kwamba hakuna Waislamu, mtoto mdogo tukamuokota, tukaja tukamlea sisi Waislamu, akakulia katika mazingira ya Uislamu, akienda madrasa akawa yuwasoma, huyu hataambiwa piga tena shahada, kwa sababu tunkuta kwenye mazingira yake, tunkuokota katika mazingira yasiyo kwa Waislamu, ina maana wazazi wako nani? Si Waislamu. Hapana, huyu atabakia ni Muislamu kwa sababu ameokotwa akalelewa katika mazingira ya Waislamu. Tumeeleza njia ngapi za mtu kuwa Muislamu? Tatu. Ya kwanza, kuzaliwa na wazazi ambao ni Waislamu. Tumesema huyu Uislamu wake wafuata Uislamu wa wazazi.
Njia ya pili mtu kwa Muislamu ni kupiga shahada. Kwa mtu ambaye hakuzaliwa ni Muislamu, kisha baadaye mwenyewe akaamua kusilimu, atapiga shahada. Njia ya tatu, mtoto ambaye amelelewa katika mazingira ya Waislamu, ameokotwa katika sehemu ambayo si ya Waislamu, akaelewa na Waislamu, pia na huyu naye Uislamu wake hufuata Uislamu wa wale ambao kwamba wamemlea. Sharti ya kwanza, alislamu ni Uislamu. Kafiri akitawadhi udhu wake hauswihi. Sharti ya pili, watamyizu, na kupambanua. Sharti ya pili, watamyizu, na nini? Kupambanua. Tafsiri yake ni kuwa hauswihi udhu wa mtu ambaye ni ghairu mumayyiz, hajapambanua, kama mtoto mdogo. Tamyiz, kupambanua kwa uchache ni ajue tofauti ya mkono wa kulia na mkono wa kushoto, ni ajue huyu ni baba, huyu ni mama, ni ajue huyu ni nani. Hiyo ndio tamyiz. Tofahamiana? Kwa hivyo mtoto akiwa amefika daraja ya tamyiz, ajua kupambanua mkono wa kulia, ajua mkono wa kushoto, huyu akitawadhi udhu wake utaswihi hata kama hajabalighi. Yule ambaye udhu wake nani hajafika daraja ya kupambanua, hata hataki tawadhi, udhu wake hauswihi. Namna hiyo hiyo mwenye wazimu, majnun, pia na yeye udhu wake hauswihi. Kwa nini hauswihi? Kwa sababu ni ghairu mumayyiz. Mwendawazimu udhu wake hauswihi kwa sababu gani? Ni ghairu mumayyiz, hajapambanua. Sharti ya pili hiyo. Sharti ya tatu, wanaqau, na kutakasika, anil haidhi wan nifasi, na hedhi na nifasi. Sharti ya tatu ni hii, wanaqau, kutakasika, anil haidhi, na hedhi, wan nifasi, na nifas. Kwa hivyo mwanamke mwenye hedhi, hedhi ni ile damu inamtoka mwanamke kila mwezi, tushazungumza huko nyuma. Nifasi ni ile damu ya uzazi, mwanamke akizaa kuna damu humtoka. Mwanamke mwenye hedhi akitawadhi, udhu wake utaswihi? Naam. Kwa nini hauswihi? Kwa sababu amekosa sharti moja miongoni mwa shuruti za nini? Za udhu. Hiyo ni sharti ngapi tumesoma? Ya tatu. Sharti ya nne, wa amma, na kile ambacho yamna'u, chazuia, usul almai, kufika maji, ila albasharati, mpaka kwenye ugozi. Miongoni mwa shuruti za udhu ni kukosekaniwe kitu ambacho chazuia maji kufika kwenye hii ngozi. Kikiweko kitu kinachozuia maji kufika kwenye hii ngozi, hadhir, huo udhu hautoswihi. Kwa mfano wake ni kama kutumia mafuta ambayo ni jamid. Kuna mafuta mtu akijipaka mafuta yale huyayuka, na kuna mafuta ukijipaka, mfano kama mafuta ya nazi, kama hizi kina Vaseline, haya ni mafuta ukijipaka kisha huyayuka haya mafuta kwenye ngozi. Yale ni mafuta hayazuili udhu. Kuna mafuta ukijipaka huwa ni jamid, huganda mafuta yale. Tofahamiana? Mafuta yale kwa namna ambayo ukiyamwagia maji utaona yale maji yafanya nini? Yaterezika, wayaona hayakugusa ngozi. Yale ni mafuta ambayo kwamba ukitawadhi na umejipaka mafuta hayo, udhu wako hautoswihi, kwa sababu miongoni mwa sharti za udhu ni kujiepusha na kitu ambacho chazuia maji kufika katika nini? Katika ngozi. Tofahamiana vijana? Au kwa lugha karibu, hizi rangi hizi tunazozipaka majumba, kuna rangi ya mafuta, kuna rangi ya maji. Rangi ya mafuta yamna usul alma ila albashara, rangi ya maji haizuii. Tofahamiana? Sasa hivi kuna watu watakuja kupiga rangi wa msikiti, pengine katika siku mbili tatu hizi watakuja za kupiga rangi.
Rangi itakayopigwa ikiwa ni rangi ya maji, ikiwa ni rangi ya maji, hata ikikumwagikia ukienda ukiosha rangi ya maji hutoka. Kama ni rangi ya mafuta, hata ukiitia maji haitoki, ni mpaka uitie zile waziita sijui ni tina, sijui utie mafuta taa, ndio ile rangi itafanya nini? Itatoka. Bila hivyo haitoki. Sasa rangi ya mafuta yamna'u usul almai ila albasharati, rangi ya maji la yamna'u. Rangi ya maji utaosha, utaendelea kutawadhi kama kawaida. Upande wa wanawake kuna zile piko wanazochora zile, michoro yao ya kupendeza hii, ile la yamna usul alma ila albashara. Lakini kuna nyingine ambao waijua wana majina yao, yamna usul almai ila albashara. Kuna zile wanazopaka humu hina zao kwenye makucha humu, la yamna usul almai. Lakini kuna zile nyingine zile wazitaje, naam, Cutex. Abdulatif wazijua, maana yake onekana huyo mpaka tumuulize huyo. Sijakuwa alikuwa na duka la kuuza kule Nairobi hivyo vitu. Hizo kina Cutex hizo ambazo zipaka hizo sawa. Na wengine utawaona siku hizi kuingia mtindo mpaka mtu huongeza kucha. Siku hizi kuna kucha sio za uza, yaani mwanamke atakwenda hii kucha yake hii atainulia kucha nyingine, sijui ataibandika, alafu tena kwa ndefu, alafu yapakwa rangi design moja. Zile zote yamna'u usul alma'i ila albasharati. Vijana mko hadhir? Tumesema sharti ya nne miongoni mwa sharti za udhu ni kujikinga na kile kinachozuia maji kufika katika ugozi. Sharti ya tano, wa alla yakuna ala aludhwi, kusiwe juu ya hicho kiungo ma ambacho yughayiru almaa, hubadilisha maji, kazafaranin, kama nini? Zafaran. Kwenye hiyo ngozi, miongoni mwa sharti za udhu, kwenye ngozi kusiwe na kitu kitakachoyabadilisha yale maji. Kwa mfano zafaran. Zafaran kwa mfano umeosha hapa, maji yakaingia kwenye maji mengine, ushaona ile maji utaona yambadilika rangi. Wale wanaojua zafaran utaona maji yambadilika nini? Yambadilika rangi. Hiyo hiyo rangi ya maji tuliyozungumza, lau utaiosha uione wakati wa tawadhi mathalan, uyaone ile maji yambadilika rangi, itakuwa ufai kuyatumia. Tofahamiana, ni mpaka kwanza uoshe, uondoshe kile ambacho kwamba yughayiru almaa, kisha ndio tawadhi. Shabab, mko hadhir? Naam. Ikiwa kwenye ngozi yako kuna kitu ambacho kwamba huyafanya yale maji unayotawadhia yakabadilika rangi, kwanza utakiosha ukiondoshe, kisha ndio ufanye nini? Utawadhi. Wa alla yakuna, kusiwe ala albasharat, ala aludhwi, juu ya hicho kiungo, ma ambacho kwamba yughayiru almaa, chabadilisha maji, kazafaranin, kama nini? Kama zaafaran. Amepiga mfano hapa, asema wanahwi twibin, manukato, umejipaka manukato ambayo kwamba yatabadilisha yale maji harufu yake, wa ghubarin, vumbi kwenye ngozi yako, pengine kuna vumbi, utaliosha lile vumbi kwanza ulitoe, kisha ndio utawadhi. Sawa. Asema amma ghubaru at-turabi fala yadhuru, ikiwa hilo vumbi ni vumbi la mchanga halidhuru, lakini kama si vumbi la mchanga halifanyi nini, litadhuru. Kwa ufupi, katika ngozi yako kabla ya kutawadhi, kama kuna kitu ambacho kitayabadilisha yale maji yatoke katika asili yake ya maji, kwanza utaosha uondoshe hicho kitu, halafu ndio baada ya hapo utawadhi. Hii ni sharti ya ngapi vijana? Hii ni sharti ya tano. Sharti ya sita, sharti ya sita, walilmu, na kujua, bifardhiyatihi, kwa ufaradhi wake. Walilmu, na kujua, bifardhiyatihi, kwa ufaradhi wake.
Miongoni mwa masharti ya udhu ni mwenye kutawadhi ajue kuwa udhu ni lazima. Miongoni mwa masharti ya udhu ni mwenye kutawadhi ajue kwamba udhu ni lazima, udhu si sunna. Wa alla ya'taqida, na sitakidi, fardhan, faradhi moja, min furudhihi, miongoni mwa faradhi zake, sunnatan, kuwa ni sunna. Ya saba hiyo. Wa alla ya'taqida, sitakidi, fardhan, faradhi moja, min furudhihi, miongoni mwa faradhi zake, sunnatan, kuwa ni sunna. Usitakidi faradhi za udhu moja kuwa ni sunna. Faradhi za udhu ni ngapi? Sita. Kuosha uso, kuosha mikono, kupukusa kichwa, kuna nia mwanzo sasawa, kuna kuosha miguu, kuna at-tartib. Hizi sita usiitakidi kwamba mojawapo ni sunna. Kwa mfano, usiitakidi kwamba kupukusa kichwa ni sunna. Utakapoitakidi kwamba kupukusa kichwa ni sunna, itakuwa udhu wako hautoswihi, umeacha sharti moja miongoni mwa shuruti za udhu. Usiitakidi kwamba kuosha mikono ni sunna, lazima uitakidi kwamba hizi zote sita ni faradhi miongoni mwa faradhi za udhu. Mko hadhir ya shabab? Ya nane asema wa dukhulul waqti, kuingia wakati, walmuwalatu, na kufuatanisha, binisbati lidaim alhadath. Mwaiona hii dukhulul waqti na hii almuwalatu binisbati lidaim alhadath, hizi dukhulul waqti na almuwalat hizi ni za mtu ambaye ni daimul hadath. Kuingia wakati na kufuatanisha, hizi si kwa kila mtu, hizi ni sharti za mtu ambaye ni daimul hadath. Mtu ambaye si daimul hadath, hizi sharti kwake hazimwingii. Mtu ambaye ana maradhi ya kisonono, ile maradhi ya kutoweza kuzuia mikojo, mwanamume ana maradhi ya kutoweza kuzuia nini? Mikojo, mikojo yake ija hutoka tu, hutirizika, huyo aitwa daimul hadath. Mwanamke ambaye ana istihadha, damu yake haikatiki, kila siku yamiminika damu, yuaitwa nani mwanamke huyu? Daimul hadath. Hawa watu wawili, asiyezuia mikojo, mwenye damu ya kumtoka mara kwa mara, au mfano wa mambo haya, miongoni mwa sharti za udhu, wao wataongezekewa na sharti ngapi? Mbili. Wataongezekewa na sharti ya dukhulul waqti na wataongezekewa na sharti ya almuwalatu. Vipi? Mtu mwenye maradhi ya kisonono hawezi kutawadhi saa 5 kwa ajili ya kuswalia dhuhuri, atangojea mpaka dhuhuri imeingia ndio atawadhi. Shabab, mko hadhiri? Si mtu na maradhi ya kisonono, Mwenyezi Mungu atuepushe inshallah sote. Ni maradhi zaidi humkimbilia mtu katika utu uzimani, si aghlabia, si nadra maradhi haya kumshika mtu katika age yenu, hapana. Kila mtu tena umri ukisongea mbele huko ndio haya maradhi hufika wakati mtu ikawa mikojo yake hawezi kuizuia tena. Mtu ambaye hali yake ni hii, ana kisonono, atangojea mpaka wakati wa dhuhuri umeingia, au alasiri au magharibi au isha au alfajiri, atangojea mpaka wakati wa swala umeingia, ndio dukhulul wakati hiyo. Wakati wa swala ukiingia, atajitahirisha, atajifunga vizuri, atatawadhi kwanza, atajisafisha. Baada ya kumaliza kujisafisha, atavaa vizuri, atatawadhi. Akimaliza kutawadhi, walmuwalatu, atafuatanisha swala. Hadhir, atafanya nini? Atafuatanisha swala. Kama hakufuatanisha swala, awe yajishughulisha na jambo ambalo ni mutaalliqun biswala. Tujalie kwa mfano adhuhuri inayokablia. Adhuhuri na nini? Inakablia. Mtu ana haya maradhi ya kisonono, Amekwenda akajisafisha akatawadhi, alipoingia amemsikia mwadhini waadhini, akaitikia mwadhini kisema Allah na yeye aitikia. Baada ya kumaliza kuitikia adhana, akasimama mwenyewe akaswali rakaa mbili tahiyatul masjidi, akasimama akaswali rakaa zake mbili kablia ya dhuhuri. Tufahamiana mashekhe. Kisha akaketi yuangoja swala ya jamaa, hajajishughulisha na jambo jingine. Mambo yote anayojishughulisha nayo yafungamana na hiyo swala. Ameitikia adhana, adhana yafungamana na swala. Ameswali tahiyatul masjidi, ameswali kablia, ameketi yuingojea iqama, amejishughulisha na mambo yanayofungamana na swala, itaswihi. Lakini kama hakufuatanisha, amejisafisha, ametawadhi, baada ya kutawadhi ni mtu anaduka, ameingia dukani kwanza anajishughulisha, duka lina mafungamano na swala, naam, huyu atatawadhi tena, kwa sababu itakuwa kukosekana nini kwake? Kukosekana nini? Muwalatun. Mtu ambaye si daimul hadath, mathalan hapa alhamdulillah sote si hatuko kwenye daimul hadath, na inshallah tusiweko. Waweza ukatawadhi sasa hivi wakati huu tunaofanya darasa, ukatawadhi saa hii, udhu wako haukutanguka, ukaswalia dhuhuri, waweza. Umetawadhi saa hii, na maadamu ifika dhuhuri una hakika udhu wako haujafanya nini, haujatanguka, ukafanya nini, ukaswali bila kutawadhi tena. Lakini daimul hadathi hawezi. Sheikh, unaelewa ninavyozungumza? Daimul hadathi hawezi. Atangoja nini daimul hadath? Mpaka wakati ufike, na baada ya wakati kufika, baada ya kutawadhi atajishughulisha swala. Baada ya hapo ataswali moja kwa moja, hatojishughulisha na jambo jingine, si ndio? Hii ndio almuwalatu wa dukhulu alwaqti walmuwalatu binisbati lidaimi alhadath. Hizi mbili ni kwa nisba ya mtu ambaye hadathi yake ni ya kudumu. Ya mwisho katika sharti za udhu, walmau tahuru, na maji ambayo ni tahur. Tulizungumza tukasema tuna almau tahiru na tuna almau at-tahur. Tumesema almau tahur ni maji gani? Ni yale ambayo kwamba ni tahara yenyewe yamtahirisha mtu mwingine. Kwa jina lingine yaitwaje? Almau almutlaq. Hadhir, kwa jina lingine yaitwa almau almutlaq. Hizi 10 ndizo sharti za udhu, na tumesema sharti ni ile ambayo kwamba hutangulia kabla ya kitendo chenyewe. Kwa hivyo hizi 10 ndizo sharti zinazowekwa, zinazozingatiwa katika udhu. Na mwenye kitabu ametaja sharti 10. Mwenye kitabu ametaja sharti 10. Ikiwa tutasoma katika vitabu vingine tutakwenda kuona sharti nyingine zimeongezeka nini, lakini sisi kwa kuwa tusoma ADDURARUL BAHIYYA tutazungumza zile sharti kulingana na zilivyotajwa katika kitabu gani? ADDURARUL BAHIYYA. Kama kuna swali moja mawili katika haya maelezo ambayo tumeyafanya, mtu aulize swali moja mawili, maswali ya faida katika haya tuliyosoma. Labda kuna kitu hakijafahamika, labda kuna kitu ambacho kimekuletea ishkali kwenye akili yako, wataka kuelewa. Bismillah. Alhamdulillah, tushukuru kwamba amefahamika. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.